Kwa majina naitwa Moses Banda. Mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanang'ang'ania kiti cha Member of Parliament hapa Kitui Central mwaka wa 2017 kwa chama ya Jubilee, na mimi ndio interim chairman wa Jubilee Party hapa Kitui Central. Leo niko na furaha kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza na watu wa Ukambani, na watu wa Kitui Central na watu wa Kenya. Nilikuwa nataka ujumbe wangu ni ya kwamba Kenya tuendelee kuhimiza tuwe na amani. Nasema hivyo kwa sababu Kenya hii ikiharibika, Kitui County ikiharibika, Ukambani yote ikiharibika, hatuna kuwa na nchi ingine ambayo tunaweza enda kukaa. Kwa hivyo hata kama hii nchi yetu haiendeshi kwa njia ambayo ni sawasawa, sisi ambao tuna maelekezo na tuko na maono, tushikane na viongozi, hata kama wameshindwa na kutekeleza mambo fulani, tushikane pamoja ili tuweze kuwasaidia Kenya yetu iwe mzuri. Nasema hivyo kwa sababu hapa Kitui County, hata kama mambo yaendelei sawasawa, watu wanalalamika hapa na pale, hatuwezi kaa nje na tuanze kucheka mambo ikienda mbaya. Lazima sisi wote tushikane, tuseme uongozi hapa imesahau upande hii, na sisi kama watu ambao tuko na maono tukuje tuulize na tusaidie, tuseme tunaweza saidia viongozi wako aje tutengeneze Kitui County, kwa sababu Kitui ikiharibika, Kitui si ya governor, Kitui si ya MP, Kitui si ya MCA, Kitui si ya senator, Kitui si ya women rep, Kitui ni yetu yote. Na kwa hivyo kama iko mambo ambayo haiendi mzuri, mimi nasema nataka kuita wale other professionals ambayo wako hapa Kitui County, tukae chini na tusaidie serikali ambayo iko hapo kwa sasa, tuwaambie hapa muendeshe vizuri, tunaweza wasaidia hata kama mtulipi, ili mambo yaende sawa sawa, kwa sababu sisi wote tutarudi hapa nyumbani tukimaliza mambo yetu, makazi yetu tunafanya ng'ambo, tunafanya wapi na kila mahali, tutarudi hapa nyumbani. Na kama tutakuwa tunakaa nje tukicheka kama county haiendelei mzuri, sisi ndio tutaumia, kwa sababu sisi ndio tutakaa hapa, tutakuwa na huduma ambayo inaweza tusaidia kwa siku zetu za uzeeni. Hii mambo ya BBI. BBI ambayo ilizinduliwa kule Bomas ilikuwa ni BBI mzuri. Sisi wote tulikubali na tukakumbatia na mikono yote. Lakini kutoka hapo, rais wa Kenya ambaye tunaheshimu sana na tunampenda, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alisema BBI report ipelekwe huko nje kwa wananchi. Wananchi waende wachangie vile wanaweza. Alafu akichangia, hii commission ambayo imewekwa itengeneze report na ilete. Lakini kutoka pande hiyo watu hawajapewa hizi nakala, watu huko kwa mashinani hawajapewa nafasi ya kuzungumzia hii BBI. Kitu ambayo tunaona instead ni rallies zikifanyika, zilianza sijui huko Kisii, zikaenda huko Kakamega, kutoka Kakamega zikaenda Mombasa, kutoka Mombasa zikaenda Kitui, kutoka Kitui zikaenda sijui Meru, kutoka Meru sijui sasa zinaenda wapi. Lakini mambo ambayo tunaona si hiyo report, si hiyo nakala inazungumziwa. Wanazungumza mambo mengine mpya ambaye haiko kwa report. Sasa tunajiuliza aje, kwa nini hatuzungumzie report ile ambaye ilizinduliwa Bomas? Kwa nini tunazungumza mambo mengine mapya? Kwani hii commission inachukua new views? Ni kama inachukua mambo mengine mapya. Tunastahili kuwa tunazungumzia hii ambayo ilizinduliwa, lakini hatuzungumzii hiyo. Instead watu wanaleta vitu vingine, kuongezea vitu vingine. Mimi nataka kusema hivi, uongozi na kuweka uongozi pale juu haisaidii mwananchi wa kawaida, ule ambaye ni Wanjiku, ule ambaye ni Musangi, haimsaidii kwa njia yote. Tukiweka prime minister, tukiweka deputy prime minister, tunasaidia mwananchi wa kawaida namna gani? Hiyo kuweka prime minister, kuweka deputy, kufanya nini, inasaidia mwananchi wa kawaida kwa njia gani? How does it bring inclusivity? How does it reduce divisive policies tumekuwa nazo? Instead nataka kusema ile BBI tunataka kuona ni ile ambayo inaleta usawa wa mali ya rasilimali hapa Kenya. Tunataka kuona usawa ya resources za Kenya. Tunataka kuona usawa ya governance. Tunataka kuona usawa ya mambo ya kazi. Tunataka kuona usawa ya vijana wetu wakipata kazi. Kwa sasa tuko na shida kubwa sana hapa Kenya. Tuko na hizi locusts, nzige ambazo zimevamia Kenya. Na hapa Kitui tumepigika sana kwa sababu imekula kila mimea yetu hapa. Na badala ya serikali yetu, badala ya washikadau, stakeholders wa hapa Kenya washikane tujue vile hiyo mambo ya nzige tunaweza maliza, tumeanza kuwa na mambo ya siasa. Mimi ningeomba mambo ya siasa tutulize boli.
Tushikane na hii mambo ya nzige hapa Kenya, tumalize, tuhakikishe ya kwamba tutakuwa na chakula ya kutosha na sisi wenyewe tunaweza jilisha. Pia tumekuwa na changamoto ya coronavirus. Na hii coronavirus pia imeingia hapa Kenya. Hata kama haijaingia iko njiani. Na sisi wenyewe kama wana Kenya ni lazima tukae chini tujiulize, je, tunaweza tukazuia hiyo coronavirus kuingia? Tunaweza jitayarisha kwa njia gani? Kwa hivyo badala ya kupiga domo, badala ya kupiga kelele, tukizungumza juu ya mambo ya BBI, tukizungumza juu ya mambo ya sijui huyu na nani, ule na yule mwingine, mambo ya viti, kwanza tung'ang'ane na hii mambo ya nzige na tung'ang'ane na hii mambo ya coronavirus. Na tukifanya hivyo tutakuwa na Kenya ambaye ni mzuri, tutakuwa na Kenya ambayo tunajitolesha, na tutakuwa na janga ambazo zinatusumbua. Na pia amani. Mimi tunatangaza amani, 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 amani. Nikimalizia nataka kushukuru sana President wa Kenya, nataka kushukuru sana Deputy President kwa sababu baada ya uchaguzi wa 2017 waliweza kuona kwamba wamenipa kazi kama director huko kwa Post Bank, na hiyo mambo yote nilipewa kwa sababu ya wananchi wa hapa Kitui Central. Nataka kuwarudishia shukrani sana watu wa Kitui Central kwa sababu serikali haikutusahau, wametukumbuka mahali. Lakini amani, amani, na namalizia nikisema amani.